Naitwa Lucy Wambui Bao. Mimi ni mkaaji wa Thika, kijiji kiitwalo Majengo. Yeah. Katika hii biashara yangu iko na wanunuzi wengi, inanisaidia sana kuendeleza maisha yangu vizuri na kuwalea watoto wangu. Familia niko nao. Biashara nimeifanya kwa muda wa miaka 2. Nilikuwa nazunguka, alafu nikapata pahali pa kupumzika. Hapa ndipo unaponipata kila wakati. Kuna siku ambazo hii biashara wakati mwingine hakuna wanunuzi wengi, lakini najitia moyo nikijua ya kwamba siku hazifanani. Kuna siku ambayo wanunuzi wanakuwa wengi, siku ingine wanakuwa wachache, lakini hata hali ikiwa namna vile najitia moyo kwa sababu najua siku moja nitajipata pahali pazuri kuliko ambapo nilipo wakati huu. Sababu najua wanawake wengi wakifikisha baada ya kumaliza masomo na mtu kutafuta kazi, akikosa kazi, mtu kuna mahali inafika mtu tuseme anakufa moyo katika maisha. Sasa mimi wakati niliangalia, nimesoma, kazi imekosekana, nilitafuta biashara kidogo ya kufanya, na ndiposa nilianzia hii biashara yangu ya kuuza sweet na biro pens. Mimi katika masomo yangu nimemaliza kidato cha nne. I joined a college by the name East Africa Institute. I attended a course by the name Business Entrepreneurship. Corona imeniathiri kwa sababu hapo awali, mtangazaji, mimi nilikuwa muuzaji wa njugu karanga. Hapa Thika yote watu wananijua Wagithomo mwenye anauza njugu karanga. Lakini vile corona ilikuja, kazi iliharibika, nikarudi nyumbani. Alafu baada ya corona nikarudi Thika because ya ile ujuzi ya kuwa a good entrepreneur. I came up with this idea. Mimi nilikuwa tu najitia nguvu na ile tu njugu yangu kuzunguka hapa na pale ili nipate riziki ya kila siku. Hata kama corona ilikuwa imefinyilia wengi katika biashara, mimi nilikuwa tu najitia nguvu nikijua ya kwamba nikikaa kwa nyumba ile ujuzi ya biashara itaniondokea. Nikikaa kwa nyumba sitapata riziki, ndizo mavazi na chakula. Kwa hivyo mtangazaji, mimi nimekuwa nikijitia nguvu na hata wakati wa corona nilikuwa tu najitia nguvu na ninavumilia kabisa. Biashara ni mzuri sana kwa sababu kwa siku tuseme, wacha niziite savings, huwa na save hata kama ni 400, 300, na at the end of the month napata ya kwamba mimi hata niko zaidi ya mwenye ameajiriwa kazi. Yeah. Mimi chenye ningewaambia hao wamama au wasichana ama hao youths wenye wamekaa nyumbani, mtu akisema oh, kazi ni job opportunities are very few in Kenya, ningewahimiza ya kwamba waache kusema hivyo. Mtu atokee na ukitokea a good and a small idea, idea yenye mtu anatoka nayo, Mungu anaibariki, na Mungu hawezi akakupatia idea bila kuifuatilia. Kwa hivyo mtu ningewaambia waache kukaa kwa nyumba, mtu atokee, hata kama ni ndoo kama hii, uuze mayai. Mtu akifanya hivyo Mungu anambariki na hautakuwa unasema tena hakuna kazi. Mimi ningepata nafasi ya kuongea na rais, ningemuomba rais wetu asaidie wamama hata kama ni kufungua courses za technical courses, ili wamama mwenye atakuwa anakosa kazi akijoin zile course, akijoin ile shule, akijifunza kitu ya kutengeneza na mikono, acha niseme hivyo, after 3 months or after 6 years, huyo mama ama huyo youth ataweza kuwa anatengeneza pesa yake. Kwa hivyo kauli yangu mtangazaji, ama idea, ama vision yenye niko nayo, hii kazi ikikua, najua ya kwamba itaweza kunifungulia, tuseme hata kama ni duka kubwa, hata kama ni sirio kubwa, na itakuwa testimony in future.